Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wasikilizaji wa kipindi chetu kizuri cha Neno la Bwana Litaendelea, ninawakaribisha ninyi nyote katika kipindi hiki muhimu sana cha Neno la Mungu. Somo letu la leo linazungumzia juu ya kuishi kwa ajili ya wengine. Kuishi kwa ajili ya wengine. Kuna kitu kimoja kwenye ulimwengu wa sasa watu hawajui kama huduma zote tulizo nazo ni dhamana ya watu. Unapokuwa na nafasi, Mungu amekuweka watumikie wengine, na nafasi ni ya muda. Nafasi ni ya muda, ili wengi hawalijui na hawataki kulijua. Lakini mimi nataka niwaambie nafasi ni ya muda kama ambavyo dunia ni ya muda. Kwa hivyo ukiwa na nafasi utambue kwamba umepewa jukumu la muda ambao utapaswa kulipwa, utapaswa kutolea taarifa ama utapata hukumu kwa ajili ya hiyo kazi. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa kwanza anasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono, iliyo ya milele, ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua, tukitumaini sana, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Ikiwa tukiisha kuvikwa, hatutaonekana tu uchi. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twaugua tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa kile kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Amen. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neema na kwa nafasi hii unayonipatia nipate kunena na watu wako. Nibariki, nipe usemi na tena neema na ufahamu na tena maarifa na tena nguvu ya uzima katika neno, kwa kuwaokoa watu na mabaya ya dunia, katika jina la Yesu. Amen. Nimependa kusoma hivi kwa sababu sisi tunakaa kwenye dunia hii ambayo tunazo nafasi nyingi katika kukaa kwetu. Wengine tunafanya kazi na huduma ya jamii ya kikanisa kama kanisa. Mwingine ni daktari, mwingine ni kiongozi wa chama cha siasa, mwingine anafanya kazi kwenye serikali hivi. Wote tu watumishi wa watu kama watu tuliopewa dhamana. Lakini nilitaka nionyeshe kwamba una mwisho, kuna wakati utafikia ukingo wako, utamaliza. Ukimaliza, kinachofuata ni kutolea ripoti au taarifa kazi yako au hesabu ya kazi yako, wanasema utatoa hesabu. Sisi tunakaa kwenye mji huu wa muda. Baadhi yetu tunasahau hivyo. Na ndio maana tukiwa na nafasi, wengi tunabinafsisha zile nafasi, mwingine anaiona kwamba hakuna mwingine anayeweza kupata kesho isipokuwa ni yeye. Kama vile ni wa milele, hataondoka pale. Hata kama wewe ni mtu bora kiasi gani, lakini kuna wakati utaacha. Iwe watu wanakupenda, lakini maisha yako yana ukomo, kazi ina ukomo. Tulikuwa na kiongozi mwenye nguvu sana katika nchi yetu, katika historia muhimu ya taifa letu. Tuna rais hayati Magufuli. Alikuwa mtu aliyeingia sana kwenye mawazo ya watu, damu ya watu. Watu wengi walimwangalia na tulimpenda, lakini maisha yalikatizwa na uhai hata kabla hajakamilisha ule muda, muhula ule wa kisheria ambao taifa limeweka. Binadamu ni mtu wa muda na dunia yenyewe ni ya kitambo. Hii dunia ni ya kitambo, itakuwepo na sisi tumewekwa humu kwa muda, lakini kila kazi ulionayo utatolea hesabu. Kwa hiyo kama una cheo, tumikia watu kwa upendo, uwajali, wasikilize. Nimeona wengi wakiwa na cheo hawataki hata kupokea simu za watu, wasikilizi watu, hawana nafasi na watu, wanajiona wako juu. Hata viongozi wa kiroho jamani, wako juu, wanasema ataje cheo chake, unanipigia mimi, mimi ni fulani. Nataka niwaambie kazi hii, kipimo hicho ndicho kipimo utakachopimwa nacho, kwamba kuna watu wengine hukuwatumikia kwa kuwabagua, kwa kutowasikiliza, kwa kuwawekea vipingamizi na kusema wewe nenda kamwone fulani, wewe.
Hivi na vile, namna ambavyo sio sawa. Nataka niwafahamishe, sisi tunakaa katika mwili ambao unadhoofika. Tunakuwa wanyenyekevu kipindi tunapokuwa wagonjwa, tunakuwa wapole kipindi tunaposhushwa vyeo, tunakuwa wanyenyekevu kipindi pesa inapotuishia. Mimi singependa hivi. Nataka niwaonyeshe dunia. Dunia si mji wa utukufu tunaotazamia. Narudia, dunia sio mji wa utukufu tunaotazamia. Dunia ni mji wa magonjwa na makaburi, ni mji wa makovu, ni mji wa njaa, ni mji wa vita, ni mji wa migogoro, ni mji wa huzuni na kadhalika. Basi kama dunia ni mji wa namna hiyo, hao wanaotumikia dunia, wanaobeba dunia na kubeba vitu vingi, wengine si tu kwamba wanawabagua watu, lakini wanawanyang'anya hata vitu vyao. Nasikia mtu amenyang'anya shamba la mtu, nasikia mtu amenyang'anya mke wa mtu, unasikia mtu amemkatiza mtoto wa mtu masomo, mtoto anayesoma kwa vile ana uwezo, huna pa kwenda, maskini wale hawana pa kwenda. Nataka nikuambie hayo ni matumizi mabaya ya muda na nafasi. Kama unavyopenda mtoto wako aende shule, mwache mtoto mwenzako aende shule. Usitumie nafasi ulionayo na fedha ulionayo, usitumie cheo ulichonacho kwa ajili ya kumharibia mtoto wa mwenzako, unamkatiza masomo. Kwa sababu alikuomba kitu, ana shida, mpe. Muone kama mwanao. Kama vile mwanao ambaye asubuhi angekuomba wewe ukampa hela, huyo muone kama mwanao wa pili, kama si wa tatu. Hilo litakuwa jambo la baraka kwa familia yako na kwa kizazi chako. Ninyi msio na neno la Mungu, lakini ninyi msio na Mungu, lakini mna neno la Mungu. Mimi nahuzunikia kwa sababu wengi wenu ni watu wazuri kwa kujua maandiko, lakini ni watu wasio na Mungu kabisa. Wajuzi wa kuzungumza, lakini dhaifu katika kuishi ule ukweli. Kama dunia ni mji wa muda, wewe ni wa muda zaidi, wewe ni wa muda mchache zaidi. Nafasi ulionayo ni ya muda. Tumia nafasi kwa kuheshimu mtoto wa mwenzako. Usiharibu nyumba ya mwenzako. Usiingie kwa mke wa mwenzako kwa sababu mke wa mwenzako ni mzuri na unataka utumie pesa ulionayo kumrubuni, kuvuruga. Kwa sababu tu udiwani, kwa sababu umbunge, kwa sababu una hela, ni mfanya biashara na kadhalika. Dunia ni ya muda. Maisha yote tunayoishi hapa lazima siku moja tutayatolea hesabu. Toa hesabu ya maisha ulioishi, kwamba wewe ulipokuwa na ile pesa yako ndogo ulivuruga jirani yako, ulimkatiza mtoto wa mtu masomo, ulinyang'anya shamba la mwenzako. Kwa nini unatumia hivi nafasi hiyo? Kwa nini unadhani ni haki kufanya hivyo? Nataka niwaambie, dunia ni mahali pa makaburi, ni mahali pa vita, mahali pa magonjwa na huzuni na misiba. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema, maana mstari wa 14, mstari wa mlango ule wa 13 14, anasema maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Twautafuta ule ujao. Lakini ninataka nikurudishe kule wa Korinto ambako tulisoma wa Korinto wa pili ule mlango wa 5 mstari ule wa kwanza na kuendelea kidogo, tulisoma ule mstari unasema, kwa maana twajua ya kuwa nyumba yetu, nyumba ya maskani yetu iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo litokalo kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele, yani mbinguni. Maana katika nyumba hii twaugua tukitamani sana kuvikwa kao la mbinguni. Hapa hatuna mji wa kudumu. Hayo unayofanya wewe ni ya muda. Usiwabague watu, usijione wewe wa muhimu kuliko mwingine. Mwingine anasema mimi ni fulani, mimi ni askofu. Waskofu bila wachungaji sio waskofu. Waskofu bila washirika sio waskofu. Wewe ni mwenyekiti, kama ni mwenyekiti wa chama, wa wilaya, wa wapi, bila wale waliokuchagua. Wale watu wanapokupa dhamana yao wanakuheshimu, na wewe chukua nafasi ya kujiheshimu, wasikilize, kwa sababu ile nafasi ni yao. Uaskofu ni wao, uraisi ni wao, cheo chochote, waziri ni wao. Na waonya viongozi wa serikali, wamekuwa jeuri na wenye kiburi, wenye kujiona sana katika nafasi zao, hawakubali kabisa. Mpaka vipindi vya kura wanaanza kunyemelea, wanapita Unaona jinsi miaka yako 5 inavyoondoka ya udiwani kama upepo, miaka yako 5 ya ubunge inavyoondoka kama upepo. Sasa ni nini basi kama ule muhula ambao ninyi wenyewe mmejiwekea unaisha ndani ya muhula, mtu anakufa? Basi maisha haya ni ya muda. Inatupasa kuwa wanyenyekevu na watumishi waaminifu, tuwatumikie jamii ya watu kwa furaha, kwa kuwajali, kwa kuwasikiliza, kwa kuwasaidia pale ambapo tunaweza. Kama kile anachokuomba mtu kiko kwenye uwezo wa mkono wako, usifikiri kwamba wewe utaishi milele, mgawie mtu mwingine. Kuna watu wengi wanaishi na vipawa lakini ni wachoyo, hawana mahusiano na watu, na vile vipawa ambavyo wanavyo watu wanalia wasaidii, lakini wale wale ndio wapiga kura wao. Nisingependa iwe hivyo. Kila wakati dunia hii tulionayo haijawafurahisha watu wetu hata kidogo. Kama imetufurahisha ni kwa kitambo kidogo sana. Mara nyingi tuliumia sana, na ila Mungu alitupatia sisi karama ya kusahau uchungu ili tuishi. Maana tuna uchungu kila wakati, dunia inatuumiza. Unafiwa na ndugu pale, unapata changamoto, unaugua wewe, unapoteza vitu vyako, umelima mwaka huu mahindi ya kuota shambani, kingine na kile na kile. Hivi vitu vinavyotokea kila siku vinaumiza. Karama ya kusahau ni kubwa Mungu alitupatia ili tusiishi kwenye maisha ya machungu, na sisi tuishi maisha ya furaha, kwa kuwa tumemwamini Mungu na tunataka tufike kwenye mji wa utukufu ambao Mungu ameuandaa. Kila mmoja wetu awe mdau wa mji wa utukufu, kwa sababu maisha haya tunayoishi maisha ya kitambo. Kila kitu ulichofanya katika maisha haya utatolea hesabu. Wengi watapata aibu, watapata dharau, watapata fedheha, hata kabla hawajaenda mbinguni, hawajaenda kwenye hukumu ya milele. Lakini kwenye maisha haya haya wengine vyeo vinapokoma, wanaanza kuwa wanyonge, wanaanza kuwa pole, wanaanza kutafuta marafiki, wanaanza sasa kuona kwamba sasa sijui nafanyaje, kwa sababu wamepoteza. Na mtu ulikuwa daktari, na mtu ulikuwa mwalimu, na mtu ulikuwa mtendaji tu, na mtu ulikuwa labda mwenyekiti, na mtu ulikuwa afisa. Uafisa na nafasi nyingine kama rafiki zangu polisi, waangalie nafasi walionayo, wasiitumie vibaya mpaka wananchi wakawahesabu siku zote polisi ni adui. Hiyo haifai. Au ikakuhesabu kwamba kiongozi wa serikali ni adui, ni mbaya. Watu wanataka kuleta matatizo yao kwako, wape nafasi. Wewe ni askofu, wachungaji wanataka kuona, washirika pia wanataka kupigia simu, hata kama huwezi kuwasikiliza na nini na nini. Lakini mimi kidogo nina doubt. Kwa sababu gani? Kuna wale ambao wana uwezo mzuri wa kiuchumi, namba zao mnazibeba, za wale maskini hamnazo. Hii ni mashaka nilionayo kwenye utumishi ule ambao tukimaliza tutakwenda kutoa hesabu ya kazi hii. Maana hawa ambao leo tunapata nafasi ya kuwasikiliza ni wale wenye nguvu, wale ambao wana pesa, wanamiliki uchumi mzuri, wale ndio tuna namba zao, tunapigiana, tunacheka, tuna muda nao. Akipiga simu huwezi kusema nipigie baadaye, unamsikiliza, mnaongea, unaahirisha mambo mengine. Lakini namba ya mtu, hata kama ni mzee wa kanisa, kama hana mali, una namba yake. Namba ya watu wasio na kitu huna. Hii ni nini? Yesu alikuja kuwatumikia, sio kutumikiwa. Alitumikia maskini na watu wasio na vyeo. Alikuwa mtumishi, alikuwa rafiki, alitumia muda wake na maisha yake kwa ajili ya watu. Aliona watu ndio sababu ya yeye kuja duniani, na hiyo alitimiza kwenye mwili wake alipokwenda kuuawa msalabani. Rafiki zangu wapenzi, nawasihi sana wale ambao mna nafasi fulani fulani, zile nafasi zenu mlizonazo zitambueni kama uwakili, kama mbadala wa Mungu. Tumikieni Mungu kwa njia hiyo. Mwenye kufanya na serikali afanye. Wale wanaohangaikia kama matabibu, simameni kwenye afya za watu. Watu wanahitaji kupata matibabu mikononi mwenu na lugha za kidaktari, za upendo na za ukarimu. Wajalini watu, wapokeeni. Viongozi wa kanisa, mwe karibu na watu, mwajali, mwaombee. Mna nafasi kubwa, mnakusanya watu kila wiki. Mnaweza kuzungumza zaidi ya neno la Mungu. Mkafundisha neno la Mungu, mkimaliza mkazungumzia maisha ya kawaida ya kijamii. Kuna mambo ambayo jamii lazima ifuate, taratibu za afya nitazungumza, taratibu za misitu, kutunza misitu, kutunza mali asili, Kutunza, kufanya biashara, kufanya hiki na kile ambacho mtu anapaswa afanye ili aishi maisha ya amani. Tuna nafasi ya kuzungumza na watu, kufanya kazi ili waishi maisha mazuri, wawe na mahitaji yao, wawe na nguvu ya kuleta sadaka kanisani. Tunawafundisha wakafanya kazi kwa bidii, kila mtu aondoke asubuhi awe na kitu amefanya, jioni akirudi awe na amechoka kwa sababu ya kazi, sio kwa sababu ya kuzurura. Hayo ni mambo ambayo mna nafasi nayo ninyi viongozi wa dini ambao mnakusanya watu kila Jumapili. Mna nafasi kila Jumapili ama kila juma ngapi sijui pale kanisani kwenu, kama ni Wasabato hivi na kadhalika, lakini mnawakusanya, waambieni maisha ya kawaida, waambieni neno la Mungu, waambieni watu maadili mema. Kazi hii ndio ile ambayo mimi na ninyi tutasimama kwenye kiti cha hukumu na kutoa hesabu yake, kwamba tulipokaa na jamii hatukuwaambia kwenda mbinguni peke yake, tuliwaambia mpaka upandaji wa mbegu bora mashambani, tuliwaambia kufanya kazi kwa bidii, tuliwaambia kupendana, kustahimiliana na mengine mengi. Ni sehemu ya kawaida. Na kiongozi wa serikali yule anayetumikia watu, ajali watu, aishi na watu, awe mtu wa watu. Kuwa mtu wa watu si hiari. Mtu mwingine anasema fulani ni mtu wa watu, fulani hajali watu. Huyu asiyejali watu huyu hajielewi. Huyu anayejali watu anaelewa, kwa sababu uko kwa ajili ya watu na kazi ya watu unaifanya. Kama wewe unaona huwezi kuwatumikia kazi yao unapenda na wao wapendi, warudishie kazi yao iache. Sisi ni watumishi wa watu na ni kipindi tu, kila mmoja atafanya kazi hii kwa muhula, muda ule utakaotumika. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa askofu kipindi fulani, askofu wa jimbo miaka kadhaa, askofu mkuu miaka kadhaa. Nikihesabu kibinadamu ni miaka, lakini nikija nikiangalia katika ule umilele ni kitu kidogo sana, kitu kidogo tu. Miaka 20 inaondoka, miaka 10 inaondoka, miaka 5 inaondoka, miaka mingapi inaondoka. Kitu cha maana sio miaka nitakayokaa madarakani. Kitu cha maana sio nimekusanya nini kwenye madaraka yangu. Kitu cha maana nimewatumikia kiasi gani watu wa Bwana, nimetimiza wajibu wangu kiasi gani, wajibu wa kidaktari. Niliwahudumia watu kiasi gani, nilikuwa tayari usiku na mchana, nilifanya yale ambayo nilipaswa kufanya. Je, nilitimiza wajibu wangu kwa upendo na kwa furaha? Nilikuwa na moyo wa kujali maskini, mgonjwa? Nilikuwa na moyo wa kujali, ama nilisikia kinyaa, nilikosa muda nao, ama muda wangu ulipofika tu nilichukua kanzu, nilivua kanzu yangu ya udaktari nikakimbia nyumbani kupumzika. Fanya hata kwa muda wa ziada, umhudumie mgonjwa, ajisikie yuko kwenye mikono ya daktari anayejali utu wake. Mtu anakupigia simu, niombee, mwombee. Mchungaji, omba, mwombee. Fanyeni kazi zenu. Ninyi watu wa serikali, tumieni muda wa ziada. Mnapanga zaidi kuvuna kuliko kupanda kwenye maisha ya watu, na hiyo ni hatari sana, kwa sababu muda huu wa kuvuna ni muda ambao mmepewa kupanda, lakini wewe unavuna. Unavuna hata usichopanda, maana unachukua rushwa, unachukua rushwa, unadhulumu hiki, ukasimamia ofisini unataka utoke, umeuza mpaka shamba la watu. Ukitoka madarakani mpaka umeona watu wamegongana, wewe wakati wa migogoro kwako unatafuta rushwa iko upande gani? Nani ana kitu cha kunipa? Ninyi mlio watumishi wa serikali, watumikieni watu hawa, wahurumieni maskini, jalini haki za watu. Kuna watu wanalia sana, hawana mtu wa kuwatetea haki yao. Haki siku zote imeenda kwa mwenye pesa, kwa mwenye uwezo, na wanaosimamia wanajua, lakini wanajua, wanasema huyu mwenye pesa, sasa yule ni maskini, wataongea nini? Mungu hapewi rushwa. Wewe uliye na pumzi ya Mungu unatoa, unapokea rushwa, umumize yule maskini, Mungu atakuondoa. Mungu atakuondoa. Na ninajua mahakamani ndio kumekaa rushwa, ndio mahakamani kila ofisi za serikali zina rushwa. Mahakamani kuna rushwa, ofisi za ardhi, ofisi za nini, ofisi zote ukipita, kila ofisi ina rushwa yake. Rushwa hupofusha watu na kunyang'anya haki ya wanyonge. Wanyonge wanalia haki yao, watoto wao wanalia haki yao imeenda na wenye nguvu, na mnaosimamia zile haki mmezidhulumu mkazikwepesha ili ninyi mchukue rushwa, na wale wanaonunua haki wamezinunua kutoka mikononi mwenu, na wenye haki wamebaki wakiwa hawana haki. Hiyo hukumu ni kubwa, na nataka niwaambie hukumu hiyo ni kubwa. Mauti iko mlangoni inawasubiri. Kwa nini unaishi kwa ajili ya maslahi yako? Sisi tulio watumishi tuishi kwa ajili ya watu wengine. Tunaishi kwenye dunia ya kitambo.
Dunia hii hapa kwenye ulimwengu huu, kwenye dunia hii tuna miili yetu ya kuugua. Tunapokuwa dhaifu tunakuwa wapole. Tunapokuwa tumeshushwa cheo tunakuwa wapole. Tunapokuwa tumeshushwa madaraka, tunapokuwa tumeondolewa madarakani, tumepata changamoto demotion, ndio tunakuwa wanyenyekevu na wapole. Tunapokuwa wagonjwa tunakuwa wapole. Tusitumie hivyo nafasi. Kila mmoja wetu na atumie nafasi kwa unyenyekevu na kwa uadilifu mkubwa. Hebu tutoke twende tuwatumikie jamii, na watu waone kwamba wana watu ambao wamesimama kwa ajili yao na wako tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya wengine. Hii itakuwa jambo la baraka kwenu na vizazi vyenu, na Mungu atawakumbuka ninyi siku za baadaye. Zile nafasi ambazo mnazo leo ninyi, kesho watoto wa wale mliowaonea watakuwa nayo, na wanajua hicho mnachowafanyia wazazi wao. Ninyi mnaonyang'anya leo, kesho mtanyang'anywa, kwa sababu ninyi si wenye haki. Maana Mungu peke yake ni mwenye haki, na haki za watu mnazidhulumu kwa sababu ya nguvu mlionayo. Tajiri, usitumie nguvu yako kunyang'anya vitu vya watu. Potezea watoto shule, wake za watu, mali za watu. Acheni uovu, hukumu iko malangoni. Kurudi kwa Yesu Kristo kukaribu nasi. Nataka mtembee katika nguvu ya neno la Mungu la mwisho. Pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utachukia uovu, utapenda haki, utaridhika na chako. Utaridhika na chako, na Mungu akupe neema ya kuridhika na chako. Bwana kushike mkono, neno hili lipate nafasi kwenye moyo wako, uokoke, umpokee Yesu awe na Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uache kudhulumu haki za wanyonge, na uache wenye haki wawe na haki yao. Kila mtu tuwatumikie watu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, tuwe watumishi wa hao wapendao kweli, na sisi tuwe watumishi wa kujitoa. Tutimize wajibu wetu kwa furaha, si kwa huzuni. Tusitumie muda wetu kwa kuwanyang'anya watu mali. Tusiondoke tumeacha vilio, majina yameoza. Hauoni aibu wewe unaenda umebeba mwingine nyuma analia, anakutangaza kama jambazi. Kiongozi, usiwe kama mwewe, usiwe kama kipanga, usiwe kama mbweha amepitia mtoto wa mbuzi, usiwe kama mbwa mwitu amevamia kundi. Watumikieni watu, wekeni mioyo yenu kama sadaka kwa watu, na hesabu maisha yangu si kitu kwa ajili ya kusudi la Kristo. Bwana wabariki sana sana. Neema ya Mungu itembee na ninyi, mkilitunza neno hili na kuishi kwa ajili ya wengine, basi Bwana atawafanya ninyi kuwa baraka kwa watu, wala si huzuni. Lakini Mungu atawashika kwa mkono wa kuume wa haki yake, wala katika hayo yote hamtapungukiwa na kitu. Bwana wabariki sana. Bwana alibariki neno lake, na neno la Bwana litaendelea. Amen na amen. Asante sana. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako. Libariki, litunze, watunze waliopokea na waishi katika neno hili, ulete majira mapya kwa taifa na kanisa. Tunajitoa kwako tukinyenyekea na kutambua upendo ulionao kwetu, na kwamba unatulisha neno lako nyakati zote. Baba, tunakushukuru kwamba utaendelea kujenga taifa lenye nguvu na uadilifu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.